Wakaazi wa mtaa wa Kayole wanaishi kwa wasiwasi baada ya kuvamiwa na watu sita ndani ya baa kadhaa katika mtaa huo wakidai kuwa maafisa wa usalama. Watu hao wanasemekana kusababisha hasara kubwa kwa wafanyibiashara hao, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Saida Swaleh.
Ndiyo hasara iliyoachwa nyuma na wanaume hao usiku wa Jumapili. Wanaume sita, mmoja akiwa amevalia sare za polisi, wasijulikane walichokitaka. Ila kila walikoingia na vishindo waliwacha hasara kubwa. Afisa huyo akionekana akitupa chupa nyingi chini kwa hasira, na zilipompanda zaidi alitoa bunduki yake kwa kumtishia aliyekuwa akisema naye.
Wakachukua pombe zote wakamwaga chini, wakachukua mpaka pesa. Then baadaye hakuna polisi yoyote hapo tunawajua.
Haikuwa bayana ni kituo kipi cha polisi walikotoka na walifanya hayo chini ya amri ya nani na kwa sababu gani. Na walipomaliza watu wote walikalishwa sakafuni kisha kukamatwa.
Tulipelekwa Kasarani, then ya kesho yake tukapelekwa City Hall asubuhi.
Hawakukomea hapo, hodi hodi yao iliwafikisha kwenye baa ya pili inayofahamika kama Spiders. Hapa maafisa hao wakiwacha hasara kubwa zaidi.
Wakatuitisha, iko wapi pesa ile mmeuza? Tukaambia hakuna pesa, sisi hatujui na sisi si watu wa kaunta, si ni wafanyikazi.
Ikiwa imepita zaidi ya saa 48 tangu tukio hilo, wafanyabiashara hapa wanasema kuwa japo walikuja kwa pupa,
Wakaendelea wakaniambia atakuwa tunaua. Mmoja alikuwa na jacket ya Jago green, yeye ndio alitoa pistol hivi na akatupoint.
Sio mara ya kwanza kwa watu wanaonyanyasa watu, hususan wafanyabiashara, wakilazimisha kupewa viinua mgongo. Saida Swaleh, Runinga Citizen.